Kupitia Wizara ya Usalama ameahidi kugharamia matibabu na mazishi kwa familia zilizoathiriwa na mkasa wa kuporomoka kwa migodi ya dhahabu katika kaunti ya Pokot Magharibi. Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amethibitisha kuwa misaada ya kibinadamu ikiwemo chakula na dawa imesambazwa kwa jamii zilizoathirika. Murkomen ameongezea kuwa msaada kama huo utatolewa pia kwa waathiriwa wa mkasa sawia katika kaunti ya Siaya. Murkomen amewahimiza wachimbaji migodi kufuata kanuni za usalama ili kuzuia maafa zaidi kutokea.
Alafu sasa tupige matatu ya kukaribisha County Commissioner.
Waziri.
Hiyo familia imeathirika, ya, tutasaidia pia hawa wale ambao wameathirika wapate kitu kidogo kidogo, sawa sawa. Kila familia ambao walipoteza mtu yao, nitatuma county commissioner apelekee familia yao, kila familia 100,000 kwa every family.
Muwe kwanza serikali ya kwanza kuona kwamba mambo ya bunduki hakuna sehemu hii. Ndio hii maendeleo yote tutafanya bila wasiwasi.
Hizo silaha ambazo tumechukua bado kuna wengine wanazo. Tafadhali tushirikiane na polisi wetu wale wako hapa, tupate kusilete zote, kwa sababu kazi yetu polisi ni kuwalinda, kulinda mali yako, kulinda we maisha yako na kulinda mifuko yako, ili ukae ukilala tu salama.